Kofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya! Kama unaamini umebarikiwa, basi punga mkono wako juu, alafu kula tano na jirani yako, mwambie nimebarikiwa na Bwana. Mwambie Bwana amenibariki. Hata kama wapo wasiotaka, lakini baraka ikishakuja hakuna anayeweza kusema no. Haleluya! Sema power! Haleluya! Wangapi wanabarikiwa na mkutano? Wangapi wanahisi kuna kitu wanapokea? Basi Mungu akufanye upokee. Kaa mkao wa kupokea. Mwambie jirani yako, kaa mkao wa kupokea. Amen. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ninaomba funika macho yako niombe kwa ajili ya ujumbe wa leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sante kwa ajili ya saa na wakati huu ambao Mungu umetupa kusema na watu wako. Baba, asante kwa ajili ya mji huu na viwanja hivi. E Bwana, tunaalika uwepo wa Roho wako Mtakatifu akatamalaki mahali hapa, yeye aliye mwalimu wa kweli akaseme na watu wake. Nami niko tayari kutumika na wewe Bwana, na sitagusa utukufu wako hata mara moja, katika jina la Yesu Kristo, bali wewe ukainuliwe, ukaonekane wewe katika mkutano huu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kushukuru, na watu wote tuseme amen. Sema amen. Napenda kuleta ujumbe wa neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Marko sura ya 5 mstari wa 22 mpaka wa 24, alafu nitaruka nitasoma mstari wa 35 mpaka 42. Marko sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 24 na mstari ule wa 35 mpaka 42. Nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, na mkutano mkuu wakafuatana wakimsongasonga. Tunaenda ule mstari wa 35 mpaka 42. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa baba yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, talita kumi, tafsiri yake msichana na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ujumbe wa neno lako. Niko tayari kusikia ujumbe wako, ukafanye kazi katika maisha yangu, ukaniokoe, ukaniponye katika jina la Yesu. Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Hayo makofi hayatoshi. Hayo makofi ya mjumbe wa nyumba kumi kumi. Tandika makofi kwa ajili ya Yesu. Haleluya! Alafu tikisa mkono wako, tikisa, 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 tikisa. Sema power. Haleluya! Ujumbe ambao nimekusomea ni baadhi ya watu ambao walikuwa na mizigo katika maisha yao, lakini walitambua ya kwamba Yesu peke yake ndiye anayeweza kubeba mizigo yao. Biblia inapoeleza Habari hii ni wakati ambapo Bwana Yesu alipokuwa ametoka kumponya yule Mgerasi. Biblia inasema ya kwamba wakati akiwa kwenye safari akatokea mtu alikuwa akiitwa Yairo. Na Biblia inaeleza ya kwamba Yairo alikuwa ni mkuu wa sinagogi, alikuwa sio mtu mdogo kidini. Na alipofika kwa Yesu, alipomuona Yesu, Biblia inasema akaanguka miguuni pake. Biblia inaposema kuanguka miguuni pake, maana yake alisujudu mbele yake. Na aliposujudu mbele yake, akamueleza shida yake ya kwamba kijana wake yuko katika hali ya kufa, ni mgonjwa sana, lakini anaamini ya kwamba yeye akienda akamwekea mikono atapata kupona, na si kupona tu, na kuishi. Maanake unaweza ukapona alafu usiishi. Halo? Mwambie jirani yako, nataka kupona na kuishi. Wangapi wanatamani kupona na kuishi? Haleluya! Mtikise jirani yako, mwambie usitake kupona tu, pona na uishi. Alipomwambia namna hiyo, Bwana Yesu akakubali kwenda naye nyumbani kwake. Yairo, kumbuka, ni mkuu wa sinagogi. Na wakati huu ni wakati ambapo kulikuwa na vita kubwa sana juu ya huduma ya Bwana Yesu. Walikuwa watu walioko kwenye sinagogi walikuwa wameambiwa kabisa wakiambatana na Yesu watatengwa na sinagogi. Na walikuwa na msimamo huo wa kutaka kupambana na huduma ya Yesu Kristo. Lakini kitu ambacho ninachojifunza ni kitu kimoja. Kumbe hata wale wanaokupinga wanajua ukweli wake. Mtikise jirani yako, mwambie watu wanaweza kukupinga lakini wanajua kweli yako. Si kila anayekupinga hajui ukweli. Wengi wanaokupinga wanajua ukweli. Hata kama ni Mungu amekubariki akakupa utajiri, watakuita Freemason. Sio kwamba ni kwa sababu wanajua ni Freemason, wanajua ni Bwana amekubariki, lakini ili sifa zisiende kwa Bwana watasema wewe ni Freemason. Acha wakuite wanavyokuita, lakini aliyekubariki yu hai. Haleluya! Sema power. Wewe ukiona watu wanakujadili, wanakupiga vita, hawakupigi vita hivi hivi. Wanajua ukweli wa kile ulichobeba. Unaweza ukawa ni mtumishi una anointing kubwa sana, na wakakupiga vita na wakasema huyu hafai, lakini si kwamba hawajui ni Mungu anayekutumia, ila ni wivu unaoinuka kupigana na kile kilichoko ndani yako. Sema amen. Tikisa jirani yako, mwambie songa mbele wewe. Maneno ya watu yasikuzuie kusonga mbele. Pamoja wanapinga, lakini wanajua ukweli. Ndio maana Yairo alikuwa anajua Yesu ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa anajua Yesu ni mwana wa Mungu. Alikuwa anajua uwezo aliokuwa umeubeba Yesu. Na alipoona namna hii binti yake yuko katika hali ya kufa, inawezekana watu wa sinagogi walifanya maombi yao, lakini hayakuleta majibu. Kila akiangalia juhudi zote alizozifanya hazijaweza kumwokoa kijana wake. Akasema hapana, lazima niruke viunzi. Mwambie jirani yako, ruka viunzi mwanangu. Mtikise kidogo, mwambie ruka viunzi. Akasema hata kama dini haikubali, hata kama wanapinga, lakini ukweli ni huu, Yesu ni mponyaji. Sitaweza kuvumilia kijana wangu anakufa wakati najua ukweli. Akaamua kuvunja ukimya. Haleluya! Tikisa jirani yako, mwambie vunja ukimya wewe. Mtikise, mwambie vunja ukimya. Alipojua namna hiyo akasema liwalo na liwe. Kwa lugha ya mjini anasema akaamua kujilipua. Akajilipua mbele ya watu, mkuu wa sinagogi. Akaenda akaanguka mbele yake. Anamwambia Bwana, ninaamini Ukiweka mkono wako juu ya binti yangu, atakuwa hai, atapona na ataishi. Liwalo na liwe, kama ni kutengwa nitengwe, lakini kijana wangu awe hai. Kama ni kudharaulika nidharaulike, lakini kijana wangu yu hai. Sijui wako wapi wakina baba walio kama Yairo. Wa baba wa leo hawana upendo kama wa Yairo. Yairo alikuwa baba wa kipekee aliyeipenda familia yake. Sema amen. Leo hii mtoto akiumwa, wanaume hatushughuliki. Wamama ni mashahidi. Hata mtoto usiku kucha analia, utasikia anakasirika maana anakosa usingizi. Mpe nyonyo. Mpe nyonyo. Hawezi kusema mtoto amezidiwa tupeleke hospitali. Hapana. Na akiona amezidiwa mwambie mpeleke hospitali. Yaani yeye haendi, ila mama ndio ahangaike kupeleka hospitali. Utahangaika usiku kucha kitandani na mtoto anatapika, anafanya nini? Zeli na koroma huku. Yairo alikuwa ni wa tofauti. Mama alipumzika, yeye alihangaika kwa ajili ya maisha ya watoto wake. Wako wapi wa baba leo ambao wanajali familia zao? Wako wapi wa baba leo ambao watahakikisha watoto wao wanamjua Bwana, watoto wao wanatembea na Bwana, wakienda kanisani waende na watoto wao, sio mnaacha watoto nyumbani, nyie mnaenda kanisani. Wa baba wa leo wako wapi? Tikisa jirani yako, mwambie wako wako wapi? Mtikise, mwambie watoto wako wako wapi? Unajua Wayahudi mpaka leo wapo na wanatunza imani yao kwa sababu waliambiwa wazi, yale uliyofundishwa fundisha na watoto wako na wajukuu zako, na wao wanafundisha. Hiyo ndiyo kanuni. Wakristo wa leo tumeacha watoto nyumbani, hatushughuliki nao, hatuhangaiki nao, mpaka mambo yakiharibika ndio tunahangaika. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie nani atakusaidia baadaye wewe? Mtikise, mwambie nani atakaye kusaidia baadaye kwenye maisha yako. Alafu waonyeshi upendo watoto wako leo, alafu unatarajia wakifanikiwa wakukumbuke. Ndio maana mmebaki na laana kwenye midomo. Kila siku mnalaani vijana wenu, hamkuwaonyesha upendo. Mimi nimegundua watoto wengi wakija, hata mimi nilikuwa nikienda nyumbani, kuna namna fulani hivi na wajua familia yangu, namjua baba yukoje, mama yukoje, kwamba hela ikienda kwa baba haitatumika nyumbani, itaenda kunywea, itaenda kufanya mambo mengine, na najua hela ya mama itatumika hapa nyumbani. Kwa hiyo nikija ili kuzima so, kama baba nitamkunjia laki, mama atakunjiwa 200,000. Haleluya! Mtikise jirani yako, mwambie onyesha upendo mapema ili uweze kula matunda. Kama hujaonyesha upendo, huwezi kula matunda ya watoto wako. Wangapi wanasema mimi nitakuwa kama Yairo? Wangapi wanasema nitalea familia yangu katika upendo? Sema amen. Sema power. Yairo hakujali cheo chake, hakujali nafasi yake, hakujali watu watamuonaje. Inapofika swala la Mungu kushughulika na maisha yako, usiangalie watu watakuonaje. Hakuna mtu atakaye kuelewa hata siku moja. Wala hakuna mtu anayependa wewe ubarikiwe. Hakuna mtu anayetaka kuona unapiga hatua kwenye maisha yako. Hata ndugu zako wenyewe hawapendi. Mwangalie usoni jirani yako, unafikiri wanakupenda kwenye mafanikio? Na ukifanikiwa tu, mtu akifa huko nyumbani kwenu anasema tayari keshatoa. Keshatoa kafara. Sasa hivi utaona hela zinakuja tu. Naweka uwe wa kwako kama hela inapatikana kirahisi. Nani alikudanganya? Wewe kama ufanyi kazi utafuti hela. Umuombe Mungu akupe nguvu ya kutafuta hela. Unatarajia eti uwe ndugu zako upate hela.
Mwambie jirani yako imekula kwako hiyo. Mtikise, mwambie imekula kwako. Kwanza kama utaua mtu kwa ajili ya mali, umekaribisha roho ya mauti kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Hebu mtikise jirani yako, mwambie inaingia sawa sawa hiyo. Mtikise kidogo, mwambie inaingia sawa sawa hiyo. Sasa angalia Yairo. Baada ya Yesu kumkubalia, msafara ukaanza kwenda nyumbani kwa Yairo. Wakiwa njiani ndio wanakutana na yule mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka kumi na ngapi sijui? 12. Alafu uone hivi vitu vinavyoendana. Huyu ametokwa na damu miaka 12, binti aliyekufa ana umri wa miaka 12. Mwambie jirani yako connection ya muujiza huo. Mwangalie usoni, mwambie hiyo ni connection. Wakiwa njiani wanakutana na yule mama ambao wanatokwa na damu miaka 12. Mimi nasemaga ile ni kansa ya kizazi. Ile ilikuwa ni kansa ya kizazi. Yule mama amehangaika, hana msaada mwingine wowote. Hawezi kwenda mahali popote kutibiwa, hawezi kwenda, ametengwa na jamii na haruhusiwi kugusana na watu. Lakini huyu mama alisikia habari za Yesu. Akasema siku nitakapokutana na huyu Yesu sitajali aibu kwamba nimegusana, mimi ni najisi, sitaki kugusana na watu, liwalo na liwe. Ilipofika amesikia umati wa Yesu unapita, akavaa nguo na kujificha watu wasimtambue. Akaingia, na yeye alisema mimi sihitaji kuwekewa mikono. Mwambie jirani yako mwenye uhitaji ana ufunuo bwana. Mshike mkono, mtikise, mwambie mwenye uhitaji ana ufunuo. Yaani kama umeamua kukusudia kukutana na Mungu, Mungu atakupa ufunuo hata katika mazingira magumu ambayo huwezi kufanya, Mungu atakufungulia. Haleluya! Akasema okay, mimi sitapita mbele, wakiniona watanimaliza hawa. Nitapenya katikati ya umati, ninachojua nitagusa upindo wa vazi, na nikigusa upindo wa vazi nitapona. Kuna vitu vingapi hapo? Jambo la kwanza, aliamini. Aliamini, akatenda, akasema kile anachokiamini. Alafu akachukua hatua ya kutenda kile anachoamini. Haleluya! Yaani kuna watu wanaweza kuamini lakini hawasemi wanachokiamini, au wakisema wanachokiamini hawatendi kile wanachokiamini, alafu wanatarajia kuona muujiza. Huwezi kuona muujiza kama umeamini. Sema unachoamini, tenda unachoamini, lazima muujiza utokee kwako. Haleluya! Tikisa jirani yako, mwambie unaelewa wewe. Alafu tikisa mkono wako, tikisa, tikisa, sema power. Yairo anaangalia mchezo wote. Moyoni anasema, mzee, mtoto wangu yuko katika karibu na kufa. Fanya fanya mambo haraka. Na jamaa akaona kaponywa kirahisi kabisa. Kapona saa hiyo hiyo. Akasema yes. Imani aliyokuwa nayo Yairo baada ya kuona ule muujiza iliongezeka ikawa kubwa. Ulimwengu wa roho ulipojua imani ya Yairo imekuwa kubwa zaidi, na vita yake ikawa kubwa zaidi. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie imani ikipanda zaidi inatikisa ulimwengu wa roho. Walipoona imani yake imekuwa kubwa zaidi, kuzimu ikasema hapana, huyu hatakiwi aje na huyu mtu hapa nyumbani. Yesu akiingia kwenye hii nyumba mambo yatabadilika, hatutaweza kuendelea kutenda mambo yetu kwenye hii nyumba. Huyu mtoto atapona na mambo makubwa yatatokea, na hata Yairo atabadilika. Wakaamua kumzimisha yule binti, wakamuua. Alafu wakuishia hapo, wakatuma wajumbe, pelekeni taarifa. Sasa angalia, muujiza ameona imani yake imekuwa zaidi ya kwamba mtoto wangu lazima atapona. Kama mambo yenyewe ndo haya, atapona.
Ghafla wanashangaa, watu wanatoka nyumbani kwa Yairo, wanakuja wanamwambia, baba, huku wanalia, usimhangaishe mwalimu, mtoto ameshakufa, ameshakufa, usimhangaishe mwalimu. Angalia hapo, kulitokea zoruba ya vilio. Watu walio ambao wako pale wakajifanya wanalia, oh, pole sana Yairo, basi Bwana Mungu ndio amependa namna hiyo. Akaangalia pale wanaongea maneno magumu, Yairo amebaki njia panda, haelewi afanye nini. Yesu akajua mbinu yao ni kuua imani iliyoko ndani ya Yairo. Kamwangalia akamwambia, usiogope Yairo, amini tu. Kama ulivyoamini ya kwamba nikiweka mkono atapona, amini pia atafufuka. Haleluya! Tikisa jirani yako, mwambie endelea kuamini tu. Usisikilize maneno ya watu, yako maneno yanayokuja kwenye maisha yako. Lengo ni kuua imani yako ili usifike unakotaka kufika, ili usifanye unachotaka kufanya. Usiwasikilize, sikiliza ndani yako. Dunia ina maneno, lakini Mungu analo neno. Haleluya! Sema power. Kuna watu leo mmebaki mlivyo kwa sababu ya maneno. Maneno yanaua. Maneno ni silaha hatari kwenye ulimwengu wa roho. Yaani hawa walikuja kummaliza Yairo, na Yesu alijua, akamwambia amini tu, usiwasikilize hawa, hawana lolote. Hii ni mbinu ya kuzimu kufisha imani yako. Manake alishaanza kuona kwamba basi tena, nilijua ataweza kumwombea awe hai akiwa hai, lakini swala la kufufuka ili haiwezekani. Lakini Yesu akamwambia acha hizo biashara, wewe amini tu. Kama uliamini akiwekewa mkono akiwa atapona na ataishi, amini pia hata kama amekufa ngoma itainuka. Haleluya! Tikisa jirani yako, mwambie hata kama vimekufa vina uwezo wa kufufuka tena. Hata kama biashara yako imekufa ina uwezo wa kufufuka tena. Hata kama ndoa yako imekufa inaweza kufufuka tena. Sijui kama ninasema na mtu mahali hapa, vilivyokufa vinaweza kuwa hai tena. Ndio maana tumekuja. Yesu amekuja kwenye mji huu, ametutuma tutangaze ya kwamba vilivyokufa vinaweza kuwa hai tena. We angalia unavyopita kwenye wakati mgumu, watu wanaokuja kukuletea maneno. Mmoja akawa anahangaika, anaumwa, anahangaika kila siku na Biblia yake, anaenda kwenye maombi. Mmoja akamwambia, wewe huko hatapona. Mimi nilikuwa na ndugu yangu alikuwa na ugonjwa kama huu, aliombewa, watu walifunga, alitembea makanisa yote, lakini amekufa. Lengo la hayo maneno ni nini? Kuwa imani yako, usiendelee kuamini kile unachoamini. Mtikise jirani yako, mwambie hata waseme nini nitaamini tu. Kumbuka wewe mwenye imani ndiye unayemjua unayemwamini. Yule anayekukatisha tamaa hamjui huyo unayemwamini, hamwezi kufanana. Sijui kama ninasema na mtu mahali hapa, mwangalie usoni jirani yako, mwambie hatuwezi kufanana. Yesu akawanyamazisha kimya. Alafu akafanya kitu ambacho kilikuwa cha ajabu sana. Akasema nisione mtu anayenifuata hapa. Kila mtu kwao. Akatimua wote. Akamchukua Yakobo, sijui na nani na nani, wale ambao alikuwa nao, akaambia nyinyi ndio tunaenda, wengine wote ondokeni. Mngekuwa nyinyi leo mnavyojua kuhukumu, mngesema Yesu amefanya kitu kibaya sana. Upendo anaohubiri uko wapi? Kwa nini amewafukuza? Kwa nini amewafukuza? Amewafukuza kwa nini? Watu ambao walikuwa wanashangilia akifanya mambo, watu ambao walikuwa wakiongozana naye wanamsonga songa, kwa nini amewafukuza? Nisikilize kwa makini.
Si kila unayeongozana nao na watu waliokuzunguka kwenye maisha yako wanataka maendeleo ya maisha yako. Wengine ni wataabishaji, wengine ni wauaji wa maono uliyoyabeba. Kuna watu umezunguka nao kwenye maisha yako, wamekuwa wakikuzuia kusonga mbele kwa maneno yao, wamekuwa wakitumika na ulimwengu wa roho kuzuia maendeleo yako. Piga pembeni. Haleluya! Mtikise jirani yako, mwambie sio kila kitu wa kutembea naye, sio kila mtu wa kuungana naye. Kuna wengine piga pembeni. Haleluya! Tikisa jirani yako, mwambie achana nao. Ukishaona mtu anaua imani yako, achana naye. Unatembeaje na mtu ambaye hamwendi pamoja? Hata Waswahili wakasema ndege wanaofanana ndio wanaoruka pamoja. Sema amen. Sema power. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie nani unaotembea nao wewe? Kuna watu watakushangilia, kuna watu watakusifia, watasema wewe uko vizuri sana, lakini mioyoni mwao wana agenda nyingine. Ili ujue agenda zako, ngoja ukianguka utasikia wanachoongea. Wale wale waliokuwa wanapita kwenye wakati mgumu wanakutia moyo, mpendwa, tuko pamoja, tunakuombea, wewe songa mbele, muamini tu Yesu atakusaidia. Ukianguka uko nje unawasikia wanasema tulijua tu, hafiki mbali. Mwambie jirani yako, nimejua leo imekula kwao. Sitaogopa wala sitasikiliza maneno ya watu, nitasonga mbele. Wangapi wako tayari kusonga mbele leo juu ya maisha yao na safari yako ulionayo, safari ya kiimani, safari ya mafanikio, safari ya familia yako? Usidanganyike, songa mbele. Kuna watu lazima ukubali kuachana nao. Unang'ang'ania wengine ndio wanakumaliza. Mimi nilikuja kugundua ni kitu nilikuwa sijakijua. Yaani kuna watu wakitaka kukumaliza wanakuwa rafiki zako. Wachawi wengi wanatumia hiyo mbinu. Wakikushindwa wanakuwa rafiki yako. Anakuwa ni rafiki wa karibu. Ukilia shida yeye wa kwanza kukusaidia. Ukifanya hivi yuko wa kwanza. Hayuko Bennett na wewe mpaka umwamini, umfungulie moyo aingie ndani. Akishaingia ndani anakumaliza. Anakumaliza. Lazima uanze kukaa kiroho. Uanze kusensi huyu anayejifanya rafiki ni rafiki wa kweli au ni muuaji. Wangapi wananielewa ninachosema? Wangapi wananielewa ninachosema? Kuna watu leo ndoa zao zimekufa. Ukifuatilia aliyeua ndoa ni yule aliyekuwa rafiki yake. Ndio alikuwa anapita huko anapeleka maneno huko anapeleka maneno huko mpaka ndoa imekufa. Lakini wewe hata ukiambiwa hutaamini. Siku moja mtu na dada yake walikuwa hawaelewani. Kila siku maneno yanakuja, wanaongea. Huyu kaniambia hivi, huyu kanifanyia hiki, huyu kanifanyia hiki, jana kanifanyia hiki. Kila siku nasikia hizo story. Huyu mwingine naye anasema hivyo hivyo, fulani kanifanyia hivi, fulani. Ugomvi usioisha, hawaelewani. Siku moja nikamwambia yule mkubwa, nikamwambia wewe, huyu anayekuletea taarifa ni nani? Akasema ni mtu wangu ninayemwamini. Nikamwambia niambie ni nani? Siwezi kumsema. Nikimsema sitaendelea kupata taarifa. Yaani huwa watu wa namna hiyo wanafichwa, hawatajwi. Kuzimu inavyojua kufanya kazi, ishakamata ufahamu wako. Nikamwambia naomba uniambie, huyo mtu ni mgombanishi, na ili ujue, mwite ndugu yako uje hapa, mwite na huyo anayekuletea taarifa, utakuja kuniambia ukweli ninaokuambia. Bwana wakafanya hivyo. Kumbe aliyekuwa analeta taarifa huku ni huyo huyo alikuwa anapeleka taarifa huku. Wakamweka chini wakasema, wewe si ulisema hivi na hivi, thibitisha sasa. Sema yuko tu kimya, kaangalia chini. Yule amanda, si uliniambia hivi na hivi? Naambia wapi nilikwambia hivyo? Kimya. Wakaanza kumsuta na kujua kumbe alikuwa ni kidudu mtu kiko hapo katikati kinatugombanisha na sisi tulikiona cha maana. Ukimfuata kwa huyo anakuambia huyo si msemi, ndio anayeniletea taarifa, yani ndio security wake.
Mwangalie usoni jirani yako, mwambie achana nao. Mtikise, mwambie achana nao. Hivi mimi nikuulize, hata kama mume wako ametoka nje ya ndoa huko, huyu anayeleta taarifa lengo lake ni nini? Lengo ni nini? Si walikuwa wote? Kwa nini alete taarifa? Lengo ni kuvunja ndoa. Ndio mipango ilivyo. Shetani anapofanya mipango yake lazima ainue mtu wake wa kupeleka taarifa ili moto wake. Ala! Niseme nisiseme? Nilonge nisilonge? Tikisa jirani yako, mwambie zinduka wewe. Wako watu hautaki kufuatana nao kwenye maisha yako. Ukishaona mtu ana namna hiyo, weka pembeni. Tembea na watu wenye malengo kama ya kwako. Tembea na watu wenye maono kama ya kwako. Wewe una maono ya kufungua kiwanda, unatembea na mtu ana mawazo ya genge. Mtaenda kweli? Hamwezi. Halo? Halo? Wewe una mawazo ya kufungua duka, mwenzio ana mawazo ya kupika visheti. Alafu unamletea mawazo ya kufungua duka kubwa. Anakwambia mpendwa, hutafanikiwa. Haiwezekani. Wanakuvunja moyo. Kile Mungu alichoweka ndani yako, simama nacho kwa imani. Usisikilize watu wanaongea nini. Sikiliza kile Mungu amesema na wewe ndani yako. Ni utumishi uko ndani yako, ng'ang'ana na kile Mungu alichosema na wewe. Usisikilize wanachoongea wengine, watakutaja majina yote, watakutaja majina yote. Wewe usisikilize, songa mbele. Maana yake anamwambia hawa wanataka kumaliza safari yetu, tusiende kufanya tulichotakiwa kufanya. Tusonge mbele. Achana na maneno ya wanadamu, yatakumaliza. Achana nao. Alafu adui ni mjanja sana. Ameweka watu wake kila eneo. Wanafika nyumbani, watu wanalia, watu wanagaragara, ni vurugu mtindo mmoja. Sasa angalia, Yesu anapoingia, anaambia mbona mnafanya ghasia? Watu wanalia, wanaonekana wana uchungu kweli kweli. Wanaomboleza. Mbona mnafanya ghasia, mnalia? Mtoto hajafa, amelala tu. Biblia inasema wakamcheka sana. Muulize jirani yako, uko kwenye majonzi mazito unalia. Hicho kicheko kinatoka wapi? Mimi ninavyojua mtu akiwa kwenye huzuni kubwa akaletewa taarifa za namna hiyo anapigwa na butwa. Lakini wewe tu eti tayari ulikuwa hajafa wewe kalala. Kicheko kinatoka wapi? Walipomsikia Yesu anawaambia, kwa nini mnafanya ghasia? Inawezekana huyu jamaa aliyekuja ni nani? Analeta kejeli katikati ya msiba. Kumbe Yesu aliona ndani yao hawalii ukweli, walikuwa wanafanya ghasia. Sio kila anayekuja kwenye msiba analia kweli, wengine wana yao. Haleluya! Tikisa jirani yako, mwambie wana yao. Na Yesu alipoona alijua. Wewe unaweza kuona watu wanalia kwenye msiba wako ukafikiri watu wanakuonea huruma. Wengine wala hawalii ukweli. Nilichekaga tu siku moja kwenye msiba. Jamaa akaja analia, anagaragara, vurugu, watu wanahangaika, bwana tulia, tulia tu, ni kazi ya Mungu, tulia tulia. Alafu alivyotulia anamuuliza jirani yake, kwani aliyekufa ni nani? Umetusumbua saa yote hii. Alafu kumbe hata aliyekufa humjui. Hebu mtikise jirani yako, mwambie acha vurugu kwenye misiba wewe. Mtikise mwambie acha vurugu kwenye misiba wewe. Yesu akagundua kumbe hata huku nyumbani walioko ni wataabishaji. Ili wakifika waone kwamba hapa haiwezekani tena, hapa imeshindikana basi. Yesu akamwambia mtanitania nyinyi, toka nje. Na wale waliokaa karibu na jeneza kule wamezunguka, wachawi watupu. Ndio vimekaa kule, vimekaa sasa tutaona leo kama atafufua. Mwanaume alipoingia akamwambia haya, out, out, out. Nini shangazi? Out. Nimesema out, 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 out.
Yaani ingekuwa ni lugha ya leo, ambia wewe chapa lapa. Chapa lapa mama, chapa lapa. Mwambie jirani yako lazima wachape lapa. Wakatolewa nje wote. Kwa hiyo wamebaki huko nje wananungunika. Wahuni tu hawa, hawana lolote, wamekuja kuvuruga tu msiba, hawana lolote, lakini wamepigwa nje ili watu wafanye kazi zao. Unapokuwa na imani ya kufanya jambo, alafu wengine wamezunguka hawaamini, wanafisha imani yako. Akatoa nje wote, kamshika kijana akamwambia talita kumi, manake kijana inuka. Ngoma ikainuka, ikafumbua macho. Wewe haleluya! Tikisa jirani yako, mwambie mtu asikuzimishe. Amini tu, usiogope. Lazima kila unachoamini kitatokea. Imani haizuii na mazingira. Hata kama mazingira ni magumu, imani inafanya kazi. Wangapi wanayo imani jioni ya leo? Wangapi wanaamini Bwana anaenda kutenda? Hata kama hospitali imesema utakufa, waambie hizo ni taarifa zenu. Kipo kisima cha uzima kinatamka uzima juu yangu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Ala! Tikisa jirani yako, mwambie unaelewa wewe? Wangapi wanasema Yesu awashangaze wanaonitesa? Wangapi wanasema Yesu awashangaze wanaoniloga? Wangapi wanasema Yesu awashangaze wanaopigana vita na mimi? Nataka nikwambie watapigana vita na wewe, lakini hawatashinda. Tumeumbiwa ushindi ndani yetu. Wangapi ni washindi mahali hapa? Kama wewe ni mshindi mahali hapa, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Umeumbiwa ushindi ndani yako. Kushindana hawajazuiwa, watashindana, lakini kushinda sio zamu yao. Kushinda ni fungu letu. Haleluya! Sema power. Mshike jirani yako, mwambie amefufuka sasa. Mwambie unasemaje sasa? Simama pale mahali ulipo, ngoma imetoka hiyo. Simama juu. Najua huwezi kumnenepesha ng'ombe siku ya mnada. Leo ni siku ya mnada hapa. Simama mahali ulipo. Mimi sijui mapito unayoyapitia. Sijui ni maneno mangapi umeyabeba ndani ya moyo wako yameinua uchungu na umekata tamaa, unashindwa kwenda unakotakiwa kwenda. Naomba wale walioko kule mbali, huku pembeni, tusogee huku wote. Tusogee huku wote. Sogea wote huku. Wengine unajua unawekwa mbali, sio wewe. Wewe unafikiri ni kawaida. Kumbe ni jamaa anakuweka mbali. Sogea huku. Uzuri Mungu akiamuaga kufanya mambo yake Bwana, hakuna umbali. Nilikuwepo Buguruni na ubiri, nikaanza kuomba, Bwana we. Mashangingi huko mtaani yakaanza kuanguka. Wanabeba wanaleta kwenye mkutano. Mungu hazuii na umbali. Akikusudia maisha yako huwezi kumkimbia. Kama unafikiri natania, kamuulize Yona atakwambia. Sogea karibu. Alafu usiokoke kuliko Yesu. Sogea. Funika macho yako. Funika macho yako. Tafakari maisha yako. Kwa nini umekwama kwenye maisha yako? Kwa nini hausogei kwenye maisha yako? Si ya kiroho, si ya kimwili. Hata huko kwenye fellowship walipoona unaanza hatua ndefu, vita iliinuka. Maneno yaliinuka mpaka ukafika mahali unasema kama ni hivyo naacha na fellowship yenyewe. Kumbe ni mbinu za adui kukunyamazisha. Na umefika mahali umekata tamaa.
Hata sisi tulipoanza kuhubiri, kama sio kung'ang'ana, tusingefika tulikofika. Wengine walianza kusema anajisikia sana, ana kiburi. Wakiona vitu vinafanyika wanasema ana kiburi huyu. Sasa ni mimi nimefanya jamani? Mambo mengine hata mimi mwenyewe nashangaa. Lakini watu wanakuambia una nini? Una kiburi. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Mungu kwa kutukusanya mahali hapa. Hawakuja kwa bahati mbaya mahali hapa. Umejua maisha yao, unajua mwenendo wao, unajua kazi ya adui anayoifanya ndani yao, kufisha vya kwako. E Bwana, karibu katika viwanja hivi, watembelee watoto wako, wewe unawajua. Hata wengine hawajijui, lakini wewe unajua. Karibu katika viwanja hivi, tembelea watu wako sahi. Wengine wamekata tamaa kwa maneno wanayosikia mtaani, wanasema kuokoka ni feki, hakuna kuokoka. Nisikilize kwa makini, mbinu ya adui kukuzuia usiamini. Leo hiyo ngome ivunjike, usiogope, amini tu. Mahali ulipo unasema, mtumishi wa Mungu, leo nataka kuendelea kumwamini Yesu. Nimesikia mengi yamefisha imani yangu, lakini imani yangu imefufuka leo. Wewe ambaye unamhitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jioni ya leo Mungu akutembelee. Nyosha mkono wako juu mahali ulipo. Asante. Nyosha juu. Wewe ambaye unamhitaji Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, bila kujali dini yako wala dhehebu yako. Hatukwambii hivi kukubadilisha, tunakwambia hivi ili uwe raia wa mbinguni. Nyosha mkono wako juu mahali ulipo. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Mungu anakupenda. Haijalishi dunia inasema nini juu yako. Ninaomba wewe ulioko karibu na huyu aliyenyosha mkono, mshike mkono wake kwa upendo kabisa. Mshike mkono wake kwa upendo kabisa. Mungu wetu hana ubaguzi. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ana upendo. Hata kama ni mtu ambaye mnamsema vibaya, mshike mkono wake, ni mtu wa maana huyo. Alafu msindikize, mlete huko. Wewe unakuwa bodyguard wake, huyo ni mtu wa maana. Hakuna aliyekimbilia kwa Yesu akawa mtu wa kawaida. Huyo ni bodyguard wako. Kimbia, kimbia, tengeneza maisha yako. Mlete hapa, hata kama kule nyuma, kimbia mbele mara moja. Mungu anakupenda, asikuzuie mtu, asikunyamazishe mtu. Kimbia mbele wewe, amini tu. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako, lakini kutokuamini kwako kumezuia. Kimbia mbele mara moja, tengeneza maisha yako. Pisha wateule wa Mungu hao, pisha watumishi wa Mungu hao. Kuna watu wakuu wako hapa walizuiwa, lakini Bwana anaenda kufungua mirija. Bwana anaenda kufungua malango yako. Kimbia mbele, tengeneza maisha yako wewe.
Yes.
Nakusubiri wewe.
Yes, Jesus. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu.
Nimwone ye,
Nataka
taka nimwone Yesu, nataka nimuone,
nimwone Yesu. Nataka nimwone. Nataka,
nataka nimwone Yesu, nataka
nataka,
Nataka,
nimwone Yesu,
nataka,
nataka,
nataka nimwone Yesu,
nataka Yesu,
nataka
nataka nimuone,
nataka, imba tena, nataka,
nataka nimwone Yesu,
nataka, nataka Yesu, nataka Yesu, Yesu nataka, nataka
nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu,
Yesu,
Mikono yako juu mbele za Bwana, uwanja mzima.
Nataka nikuone Yesu.
Nyosha mikono yako juu mbele za Bwana. Yes, nyosha mikono yako juu.
Nataka nikuone Yesu.
Yes. Karibu mtumishi wa Mungu Pallangyo, uongoze sala ya toba.
Nataka nikuone Yesu.
Karibu.
Oh, nataka nikuone.
Nataka nimuone.
Imba nataka. Nataka Yesu nimwone. Nataka nimuone Yesu. Nataka Nataka nimwone. Mimi nataka. Nataka Nataka nimwone Yesu. Nataka nimuone. Nataka. Nataka Nataka nikuone Bwana Yesu. Nataka Nataka nimwone Nataka nikuone. Nataka Oh. nimwone Yesu. Nataka nimuone.
Ili kuwasaidia na wale ambao wameona shida kutoka kuja huku mbele, basi tutainua hata na sisi mikono huko kunyoosha juu kushiriki pamoja na sisi hiyo sala ya toba. Inaweza ikaachilia msukumo huyo ambaye leo alishindwa kuingia hapa, kesho akaja tena naye akabahatika. Kwa tuinue mikono wote kwa ajili ya kuelekea hawa watu. Wewe ulioko hapa mbele sema, E Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimesikia huzuni moyoni mwangu ya kwamba ni hakika nimekutenda dhambi, nikastahili hukumu yako. Lakini tazama leo, kwa neno lililoliweka ndani ya kinywa cha mtumishi wako, nimelisikia, nami nimekuwa tayari kuziungama dhambi zangu zote. Naomba unisamehe. Naomba e Bwana nisamehe, unisafishe kwa hiyo damu yako iliyomwagika pale msalabani, nihesabike tena ni mwenye haki machoni pako. Futa kabisa jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu, na leo hii jina langu uliandike kwenye kitabu chako cha uzima. Leo hii nimemkataa shetani na mambo yake yote, nimekataa, nimemkana kwa kila jambo ambalo alilifanya na kuniunganisha nalo kwenye ulimwengu wa roho. Leo hii nimegeuka, nimemwangalia yeye ambaye alinifia pale msalabani, katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, nipe kukuishi wewe, nikae ndani yako na wewe ukae ndani yangu. Amen. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya watu hawa. Naomba niunganishe maombi haya kwa ajili yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uliwatafuta kwa siku nyingi. Inawezekana kuna wakati ambapo e Bwana uliwafuata mpaka mashambani walikokuwa. Kuna wakati uliwafuata kwenye vibanda vyao vya biashara, hawakuelewa. Kuna wakati Baba wa rehema uliwafuata mpaka huko mashuleni walikokuwa wanasoma, bado hawakukuelewa. Lakini mara baada ya kuja na ujumbe huu wa njoni nyinyi zote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, wamesikia e Bwana nakuja kwenye viwanja hivi. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, lile tamko ambalo wamelitamka kwa vinywa vyao, e Bwana, iwe sababu ya wewe kulipiga muhuri kwamba chochote kile kitakachoinuka kutoka upande wa adui kitakachotafuta kuyashambulia tena maisha yao, Mungu utakuwa pamoja nao, utawapigania e Bwana, hutawaachilia hata unywele ulioko katika vichwa vyao ukapate kudondoka kwenye mikono ya maadui zao, bali Bwana utasimama kama mtetezi wao katika jina la Yesu Kristo. Tazama e Bwana, tunalisimamisha katikati ya maisha yao neno lile la Zaburi ya 32 ule mstari wa 8 kwamba Wewe ndio utakayewafundisha na kuwaonyesha njia watakaoiendea, huku jicho lako likiwatazama katika jina la Yesu. Uhimidiwe wewe ambaye Bwana unaenda kufanya mambo makubwa kwa ajili ya kundi hili na wale wote ambao Baba wa rehema umewakusudia. Tazama neema yako na nuru yako itawaangazia katika safari zao za maisha katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Amen. Amen.
Shangilie Yesu kwa makofi. Hata mimi niliokoka kama nyinyi. Nilipita hivi hivi nikiwa mlevi, mvuta bangi, nikapita hivi hivi. Sikuelewa nilichobeba ndani yangu. Baada ya kuokoka ndio kile kilichoko ndani yangu kikaanza kuonekana. Kuna kitu kiko ndani yako hakionekani kwa sababu kimezuiwa. Ili mradi umemwamini Yesu, anakuambia usiogope, amini tu. Kuna kitu kitafumuka ndani yako. Amen. Haleluya. Naomba wewe ambao umempa Yesu Kristo maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naomba tuingie pale mara moja. Fuata watumishi wa Mungu pale. Twende pale ukapate maneno mawili matatu ya kukuimarisha. Tuchangamke basi chap chap kama askari. Unajua ukishaokoka wewe ni komando. Na kama wewe ni komando, hui legelege tena. Komando anafuata amri. Twende kule mara moja, changamka. Twende pale mara moja, tuchangamke, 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 tuchangamke. Twende kule mara moja, twende, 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 twende. Haleluya. Wakati hao wanaenda kuandikisha, naomba tuanze kumwabudu Mungu. Nisikilize kwa makini mpendwa. Unapomwabudu Mungu usimwabudu katika akili tu, kwa sababu ni pambio unalolijua. Litoke moyoni. Wala mimi hutanipa kazi ya kuomba sana. Ukisha connect hapa na hapa, muujiza lazima utokee. Shida yetu tunaposema tuimbe sasa, hamna kitu kinatokea. Na ndivyo adui anavyotaka usimaanishe kwenye kile unachokifanya. Hakuna jambo linalomshinda Mungu. Hakuna. Nimeshuhudia watu, mtu alikuwa amekatika mikono, mifupa yote imekatika, imevunjika. Kule Kiala, boda ya Malawi. Iliunga hapo hapo. Kama wako watu wa Kiela hapa wanajua kule boda ya Malawi, Kasumulu. Iliunga hapo hapo. Sasa tunapozungumza juu ya habari ya Mungu kubadilisha maisha yako, lazima uwe serious. Usiwe mtu wa ovyo ovyo tu, umekuja hapa kama vile muangalia sinema. Maanisha saa ingine anakufanya ubaki unashangaa shangaa, unadharau, kumbe ndio umekamatika haswa. Achana na hiyo biashara, ujanja mwingi mbele giza. Wewe ambaye ni mgonjwa, una shida ya aina yoyote ile, kimbia hapa mbele mara moja. Siombeage magonjwa tu, una shida yoyote unaijua mwenyewe inakusumbua kwenye maisha yako. Wewe huwezi kujua, aidha ni biashara, kila unachoshika kinakufa. Roho ya mauti ishakalia biashara yako. Na tena ulipoanza kusema nitafute maombi, ndo kabisa wakaimaliza ili uache.
Hallelujah. Je,
Ili uone maombi hayana maana na ukakata tamaa.
kuna neno, kuna neno
Waweke vizuri kwa mistari ili hata watumishi wanapopita, na kama una mtoto mweke mbele. Kama ni mjamzito usikae huko katikati, kaa huko pembeni.
usilo liweza.
Nyosha mikono yako juu uwanja mzima kwa kumheshimu.
Je, kuna gumu lolote
Nyosha mikono yako juu. Na usijione ni salama sana. Kuna vitu vinakufuatilia hujui, lakini maombi haya yakakutoa mahali ulipo. Nyosha mikono yako juu.
usilo
Naomba uabudu katika roho na kweli. Funika macho yako, usimwangalie aliye kulia wala kushoto.
liweza.
Jiachie mbele za Bwana.
Je,
Kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo.
usilo
Unamwambia Bwana Yesu hakuna usiloliweza.
liweza. Je, kuna gumu lolote
Neno lolote
Usiloliweza.
Je, kuna neno
Kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo
usiloliweza?
Jiachie mbele za Bwana.
liweza.
Je, kuna neno
Je, kuna neno gumu lolote
gumu lolote? Haleluya.
usilo
Bwana Yesu,
liweza?
kweli Bwana, je, kuna neno lolote?
Kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo
Kuna neno? Unaweza inua mikono kupita juu pale ulipo. Yesu anaweza kufanya.
liweza.
Toa sauti yako.
Je, kuna neno Bwana?
Yes.
Je, kuna neno gumu lolote
Kuna neno usiloliweza Bwana.
usilo
Haleluya, haleluya. Inua mikono yako kushinda pale tena.
liweza?
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Yes.
Je, kuna neno gumu
Lolote
usiloliweza? Tazama,
Tazama,
wewe ni Bwana Yesu,
wewe ni Bwana,
wewe ni Mungu wa viumbe vyote, Bwana wa mabwana.
Mungu wa wote wenye mwili.
Je, kuna neno?
Je, kuna neno gumu lolote
Je, kuna neno? Kuna neno? Bwana,
usilo
hakuna Bwana, hakuna usiloliweza.
Je, kuna neno?
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo
Bwana Yesu, usiloliweza? Bwana wa mabwana,
liweza?
kuna neno Baba?
Je, kuna neno gumu lolote
Je, kuna Bwana Yesu, usiloliweza Baba? Inua tena mikono kushinda pale, inua tena mikono kushinda pale, inua tena.
usilo
Hakuna usiloweza,
Weza. Mwambie tu Yesu, hakuna usiloliweza.
Ndio Bwana. Yes.
Hakuna usiloweza.
hakuna tunakuamini Bwana,
Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza.
hakuna usiloweza,
Hakuna usiloweza.
hakuna usiloweza Bwana Yesu.
Hakuna usiloweza.
Haleluya. Kweli Bwana, hakuna usiloweza,
Hakuna usiloweza.
hakuna usiloweza.
Hakuna usiloweza.
Funika macho yako, nyosha mikono yako juu uwanja mzima. Nguvu ya Roho Mtakatifu iko mahali hapa, imeatamia viwanja hivi. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Jiconnect na hiyo nguvu. Iko mahali ulipo, haijalishi uko kule nyuma, hiyo nguvu ipo pamoja na wewe, imekuzingira kila mahali.
Na inaona kilichoko ndani ya moyo wako. Hiyo nguvu inaona huyo aliyoko ndani ya moyo wako anaonekana. Yes. Ndio Bwana. Asante kwa ajili ya nguvu yako inayotembea viwanja vyote. Asante kwa sababu kila mtu aliyekuja mahali hapa umemkusudia jambo jema kwenye maisha yake. Bwana, umetukusudia mema. Yes. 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 Kuna binti mahusiano yake yamekufa. Kila mwanaume anayekuja anamuumiza na kumjeruhi kupita kiasi, na sasa amekata tamaa, anasema sitaki tena kuolewa. Na kutamkia neno leo, nguvu ya Mungu iko juu yako. Ni adui anayezuia ndoa kwenye maisha yako. Nguvu ya Mungu iko juu yako binti, usikate tamaa, usiogope, songa mbele. Kila mwanaume aliyekuja kwako amepeperuka, unajiuliza una kasoro gani? Lakini ninaombea saa hii, ninaonyesha kuna mabinti wamezuiwa kuolewa, na hivi ninapoongea nguvu ya Mungu iko juu yao, nguvu ya Mungu iko juu yao, nguvu ya Mungu iko juu yao. Hiyo roho inayozuia inakutana na moto, inakutana na moto, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, pita.
Yes.
Ndio, ndio, ndio. Huyo binti aachiliwe, huyo binti aachiliwe. Nasema huyo binti aachiliwe. Huyo binti amejeruhiwa, moyo wake unatoka usaha, huo moyo upone. Kuna nguvu ya Mungu inapitia mabinti. Nguvu ya Mungu inapita kwa mabinti waliozuiwa. Nasema na mabinti mahali popote walipo, hawatatoka mahali hapa wakiwa wamezoea. Na wengine wamewekewa majini mahaba, wanaume wa kipepo wamefungishiwa ndoa za kipepo. Usiku wakilala wanaume wanakuja. Leo Bwana anaingilia kati hao wanaume wa kipepo, majini mahaba, pigwa na moto, pigwa na moto, toka ndani yake. Wewe jini mahaba, huyo sio mke wako. Achia ndoa, achia ndoa, achia ndoa. Kuna watu wanafunguliwa. Power of God, power of God. Kila mahali nguvu ya Mungu inapita juu ya majini mahaba, wanaume wa kipepo walioshikilia mabinti, toka ndani yao, toka, toka, achia, toka, achia, toka. Uko nyuma ukiona binti anapata shida, mlete huku, mlete huku. Nguvu ya Mungu inapita, lazima waachiwe. Mwaka huu ni mwaka wako wa ndoa. Mwaka huu ni mwaka wako wa ndoa. Mwaka wako wa ndoa ni huo. Huu ni mwaka wako wa ndoa. Hata kama walikuzuia, lakini majira yamefika. Saidia kuwapeleka kule. Peleka kule. Peleka kule. Nguvu ya Mungu inapita. Nguvu ya Mungu inapita. Nguvu ya Mungu inapita kila mahali juu ya mabinti waliozuiwa. Mabinti waliozuiwa. Adui sikia, hautaweza kuzuia.
Hakuna usiloweza.
Saidia, saidia, saidia. Saidia, saidia, saidia. Nguvu za Mungu ziko kila mahali. Kila mahali. Kila mahali.
Hakuna usilo.
Hakuna jambo linalomshinda Mungu. Nyosha mikono yako juu. Uwanja mzima, nyosha mikono yako juu. Jiachie mbele za Bwana. Jiachie mbele za Bwana. Maanisha. Sema, e Bwana Yesu. Toa sauti yako, sema, e Bwana Yesu, nimeliamini neno lako na nimesimama mbele yako leo. Ninaomba neema yako, neema yako ya uponyaji ishuke ndani yangu sasa, ishuke ndani yangu sasa. Ninaenda kinyume kabisa Na kila roho za kuzimu, mapepo, majini, mizimu ya kila namna, miungu ya kila namna, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Kila maneno niliyotamkiwa leo ninayavunja, leo ninayafuta. Hayo maneno walionitamkia, maneno yaliyonitamkia, laana walizonitamkia, leo ninazivunja, leo ninaziharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ugonjwa uliotamkwa juu ya maisha yangu, kila manuizo ulionuiza ya magonjwa juu yangu, leo nimekataa, leo nimekataa na ninavunja hayo maneno kuanzia saa hii. Kila nguvu iliyoko ndani yangu ianze kuondoka, ianze kuachia, ianze kuondoka. Kila nguvu ya mauti, ewe mauti, achia, achia roho ya mauti, achia, achia uchumi wangu, achia afya yangu, achia maisha yangu, toka ndani yangu. Ewe roho ya mauti, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, na ninaiita nafsi yangu sasa, toka kaburini, toka makaburini, toka kwenye mashimo, toka kwenye mapango. Nafsi yangu njoo, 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 toka huko uliko kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, tulia kimya, ninaenda kuomba. Nguvu za Mungu ziko hapa tayari. Kuna watu wanatembelewa, kuna watu wanafunguliwa, kuna maroho yanaondoka, hayawezi kuvumilia uwepo wa Bwana. Mahali nguvu ya Mungu ipo, mapepo hayawezi kuvumilia, mizimu haiwezi kuvumilia. Waliokaa kupitia jina ulilopewa wanaondoka, wanaondoka. Hao wanapiga kelele kila mahali, wanaondoka. Hao wanachomoka kwenye mwili wako. Toka haraka, toka haraka, achia haraka, pigwa na moto, toka, toka, toka. Power, power of God, power. Jesus. Nguvu ya Mungu inapita. Watumishi wa Mungu tupite tusaidie. Nguvu ya Mungu inapita. Nguvu ya Mungu inapita. Kuna watu wanatolewa makaburini. Kuna watu wanatolewa makaburini. Kuna watu wamezikwa kwenye ulimwengu wa roho, lakini leo Bwana anawatoa. Nafsi zao zinatoka, zinatoka huko zilipo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Wachawi waliokufunga wana nguvu, mizimu iliyokufunga ina nguvu, inakuachia.
Jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu, moto
Haya, toka!
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
moto wa Roho Mtakatifu, weko huru kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai,
Nenda kwa jina la Yesu. Achilia, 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 achilia.
kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu.
Watumishi wa Mungu, shuka, weka mikono juu yao.
Kwa jina la Yesu.
Funguka katika jina la Yesu Kristo,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Weka mikono juu yao.
katika jina la Yesu Kristo,
Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina.
katika jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kama mtu amezaliwa, msaidieni huko.
Kwa jina la Yesu.
Mtoeni huko katikati.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yes.
katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Toka ndani, hama, hama. Toka ndani, hama, toka,
Funguka moto katika jina la Yesu Kristo, moto
Watumishi wa Mungu, tuweke mikono.
kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo, moto
Toka ndani, hama, hama.
Wachungaji karibu, wachungaji karibuni tuweke mikono kwa.
ulao, moto ulao, moto ulao
Hama.
Karibuni tufanye huduma.
katika jina la Yesu, wako huru, moto katika jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, wako huru katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Achilia, achilia kabisa. Achilia mwili wake. Achilia. Kwa toka, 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 toka.
Funguka, funguka, funguka katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, wako huru kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka ndani. Hama, hama. Achilia mwili wake. Damu ya Yesu. Usababishe. Toka ndani. Kwende kuzimu.
Toka mara moja, achia, achia kazi zako zote.
Achilia mwili huu. Achilia mwili huu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Mmeharibiwa, mmeharibiwa.
Usababishe. Toka ndani.
Moto juu yenu, moto juu yenu, moto juu yenu.
Toka ndani.
Toka mara moja, achia mwili wake, achia roho yake na nafsi yake, moto ulao katika jina la Yesu.
Mama, ulisogeka apone.
Funguka, funguka katika jina la Yesu.
Funguka. Uwe mzima tangu leo. Kwa jina la Yesu.
Funguka, funguka, wako huru, wako huru katika jina la Yesu Kristo, Kazi zako zote zimevunjika na kuteketea.
Kwa afya na uzima kwa jina la Yesu. Afya na uzima. Mungu mkuu, upe afya na uzima. Tangu sasa kuwe afya na uzima kwa jina la Yesu, kuwe afya na
Adui achia mwili huu, sio mali yako tena. Katika jina la
Amen.
uzima tangu sasa, kuwe afya na
Yesu Kristo, katika jina la Yesu,
Amen.
uzima tangu sasa, kuwe afya na
katika jina la Yesu, katika
Usafi
uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuwe afya na
jina la Yesu Kristo, uweko huru kwa jina la
kabisa
uzima
Yesu, kwa jina la Yesu.
Pishani huyo mtu
afya na
Funguka,
apitishwe hapo.
uzima kwa jina la
funguka,
Pisha, pisha,
Yesu,
wako huru.
pisha, pisha.
Moto ulao, moto ulao, moto ulao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, wako huru.
jina la Yesu, kuwe afya na uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, umemwonea, mwachilie huyo. Hama, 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 umeka Yesu yote, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, kwa jina la Yesu, kwa afya na uzima, uwe mzima tangu leo, kwa jina la Yesu.
Moto ulao, moto ulao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, wako huru, wako huru kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Funguka, funguka katika jina la Yesu Kristo,
Afya na uzima kwa jina la Yesu.
damu ya Yesu
katika jina la Yesu. Toka mara moja, toka mara moja, katika jina la Yesu, wako huru.
Achilia mwili huu, achilia mwili huu, umemwonea, kwenda kuzimu kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu ni saa kufunguliwa.
Mungu akemee kwa afya na uzima tangu sasa, afya na uzima kwa jina la Yesu.
Toka, huru, huru, katika jina la Yesu Kristo,
Mama, Yesu aleta kuponya, uwe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
wako huru katika
Amen.
Funguka uwe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
jina la Yesu Kristo.
Amen.
kwa jina la Yesu, kwa afya na uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Wangapi wanajisikia hali mbaya sana saizi? Wakati ninaomba unajisikia vibaya mno. Yaani hapo ulipo hali yako unajisikia ovyo sana.
katika jina la Yesu. Ndani unamwonea huyu, sio mali yako, huyu sio mali yako.
Punga mkono wako juu namna nikuone.
Achilia maisha yake, uende kuzimu.
Unajisikia vibaya sana saizi hapo.
Mama, Yesu alileta kuponya, funguka uwe mzima kwa jina la Yesu.
Yaani baada ya maombi kuna hali unaisikia sio kwa ya kawaida. Hebu sogea hapa.
Tangu sasa kuwe afya na uzima kwa jina la Yesu.
Sogea hapa karibu. Wewe unajisikia vibaya mno.
Ninaamuru afya na uzima kwa jina la Yesu.
Kuna hali unaisikia sio ya kawaida.
Ninaamuru afya na uzima katika mwili huu, kuwe afya na uzima ya roho ya magonjwa,
Baada ya maombi. Sogea mahali hapa.
Ya
gonjwa yote katika mwili huu, achilia mwili huu uende kuzimu kwa Yesu. Tangu sasa katika mwili huu kuwe afya na uzima kwa jina la Yesu, kuwe afya na uzima kwa jina la Yesu. Achilia mwili huu, achilia mwili huu kwa jina la Yesu. Funguka uwe mzima tangu leo kwa jina la Yesu. Ninaamuru afya na uzima kwa jina la Yesu, kwa afya na uzima kwa jina la Yesu. Ninaamuru afya na uzima katika mwili huu kwa jina la Yesu, kwa afya na uzima.
imba damu
Funguka uwe mzima kwa jina la Yesu. Ninaamuru afya na uzima kwa jina la Yesu. Tangu wewe achilia mwili huu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, viishe, yeyuke, yeyuke ndani, hama, hama, achilia mwili huu.
Amen.
Wewe toka ndani, umekamatwa na Yesu wa Yesu, toka ndani, achilia mwili wake, hama,
Yes!
sasa, toka, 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 uende kuzimu kwa jina la Yesu. Ninaamuru afya na uzima kwa Yesu, kwa jina la Yesu,
Pitisha hapa juu ya jukwaa huyo.
usafi.
kwa afya na uzima tangu sasa. Wewe unamwonea huyu, huyu sio mali yako.